Mawazo ya moyo wako na maneno ya kinywa chako yapate kibali mbele za Bwana. Yakipata kibali yanakubadilisha. Haleluya! Inaweza kuwa saa hii unaoperate na mawazo uliopandwa ni shetani, ama uliopandwa ni watu wa kwenu, ama uliopandwa shuleni, mawazo duni, na kwa sababu hiyo unaishi maisha duni, kwa maana ndiyo uliyatafakari, ndiyo uliyafikiria, na hayo yakaumba kitu ndani yako, ukawa na mtazamo fulani wa maisha. Ninataka nianze kufuta mawazo duni ambayo tulipandwa ni walimu wetu. Hata mimi nilikuwa mwalimu na nikapanda watoto wangu maneno, nilikuwa sijafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninaamini hata wazazi hapa kwamba someni mwe na maisha mazuri. Wangapi wameambiwa hayo maneno? Maneno niliambiwa ni walimu wangu ya kwamba nikisoma nikipata kazi, nisome niajiriwe, nipate maisha mazuri. So kutoka primary, nursery, standard 1 wasoma ili uajiriwe, ili uwe na maisha mazuri. So Kenya nzima watoto wengi wanasoma waajiriwe. Waajiriwe ni nani? Kwa nini wasome waajiriwe? Ni ila isiwe wasome ili wale wawe waajiri. Haya hatujaambiwa ya kwamba someni mfunguke akili ili muwe waajiri, mubunishe kazi ili muajiri. Mama Maji, badilisha hiyo elimu shule na wale walimu wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapasa kufundisha watoto wetu wapate ufahamu wa kubunisha kazi, kuanzisha miradi, kuanzisha kampuni, waajiri wengine. Sema mimi nitakuwa boss. Ongea na sauti, nitakuwa boss. Hasa wale ambao wanasoma. So tunasoma na bidii ili tukaajiriwe ni mtu aliyebunisha kazi yake. Isiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nafundisha wanangu, nawaambia someni kwa bidii. Kule kusoma ni kuzuri, lakini ufanisi si lazima mtu aende apate digrii, kwa sababu najua kuna watu wanapata digrii na wanafanikiwa na mambo mengine. Wa kwanza ni ndugu mwingine hapa Likoni, alikuwa na masters degrees hapa Likoni, lakini alikuwa mganga, akawa hapati kazi Kenya, maana yeye ni mkimbizi. Mungu akampatia mawazo achukue vitambaa, avichore vibonzo, avirembeshe, aviuze mahoteli, aviuze kanisani, na vilinunuliwa. Akapata orders, akauza mahoteli, akanunua kiwanja, akajenga, yani anaishi vizuri, akaajiri watu. Sema amen. Dada mmoja akafutwa kazi. Maana ukiajiriwa unaweza futwa kazi. Sema amen. Akapewa cheki yake, mshahara wake wa mwisho, akaenda kwa pasta wake, analia, anasema, pasta, nimefutwa kazi, mimi nimefutwa kazi, cheki yangu ya mwisho ndio hii, sijui nifanye nini. Akaambiwa ni vizuri umefutwa kazi ili ujiajiri. Akamshangaa pasta huyu ni pasta model aina gani? Akamwambia, unajua kutengeneza cookies? Akamwambia ndio. Maana kila Jumapili utengeneza, akapeleka kanisani. Akaambiwa, sikia, una oven ya kiasi gani? Akasema ile ya kawaida tu ya Ya kupikia gas. Akamuuliza, unaitumia mara ngapi kwa siku ama kwa wiki? Akamwambia natumia Jumapili tu nikitengeza cookies na kuleta kwa huduma. Akamwambia sasa fanya hivi, nenda ukatengeneze cookies za kutosha, uende kwa ile hoteli uliofutwa kazi, nenda ukawapatie wafanyikazi, hata huyo manager na wengine wengine, uwapatie for free. Akamwambia pesa yangu ni hii kidogo, nimeandikiwa cheki tena unaniambia bure. Akamwambia fanya hivi, unajua si kila kitu ili ufanikiwe ni uwekewe mikono, si kila kitu ili ufanikiwe lazima uombewe. Saa ingine mtu wa Mungu anakupatia ushauri ambao umetoka mbinguni wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akatii, akaenda tengeza cookies, akazipaki vizuri, akaenda patia manager, akaenda patia sijui nani, akawapatia na wale wasimamizi, akaenda peana kwa mwingine anataka dozen, mwingine anataka kiwango hiki, mwingine anataka kiwango hiki. Sasa yule akaja tena kwa mchungaji, akamwelezea yale matukio, akamwambia sasa nenda utengeneze na uweke bei, usipeleke bure kama wakati ule mwingine, weka bei. Matukio yalikuwa nini? Alipoendelea kupeleka ndio oda ziliongezeka mpaka ikabidi anunue kuka kubwa ama kitu cha kutengenezea kikubwa. Akaendelea akaajiri watu watatu, akaendelea akaajiri watu wengi, akaendelea akaanzisha kampuni, akaendelea akanunua V8. Mara ya mwisho anakuja kwa pasta wake, alimletea bahasha iliyojaa dollars na anamwambia hii funguo ni ya gari, ninaishi vizuri kwa sababu ya upishi wa cookies. Amejiajiri. Amen. Amen. Watatu ni Pastor Kakala. Huyu Pastor Kakala alisoma tena akapita mitihani, akaenda college akapita mitihani. Pastor Kakala alikuwa ni mwalimu P1 na alikuwa anapata pesa mzuri. Tuseme amen. Lakini saa hii mimi si mwalimu, siko darasani tena, na maisha yangu ni mazuri hata kuliko liwaacha darasani, kwa sababu ile mentality ya kwamba lazima nisome niajiriwe ilinitoka. Nikasoma, nikaajiriwa, nikaacha uajiriwa, nikaingia katika full time ministry, na Bwana amekuwa mwaminifu. Mpatie Bwana Yesu makofi. Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nina listi ya watu wengi ambao hawakufunganishwa na ile ni lazima niajiriwe ndiyo nifaulu. Mungu ameweka hazina ndani yako, na hiyo hazina inatosha unapoipatia nafasi ya kupanuka, hiyo hazina inaweza fikia mataifa. Sema amen. Kwa hiyo point ni gani? Mawazo. Mawazo ndiyo yatakufanya uwe vile ulivyo. Na ndio maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Proverbs 4:3, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Soma kwa Kiswahili.
Zaidi ya yote, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu hapa moyoni ndiko kuna mawazo. Daudi alisema mawazo ya moyo wangu, na ndio maana mwanawe Suleiman anasema linda moyo wako, linda moyo wako. Si kila wazo la moyo wako unapasa ulikubali, mengine unapasa uyalani, uyakemee, uyakatae. Unasikia? Nilipokuwa mgonjwa, siku moja niliota ninafanya survey ya mahali magari yatafanywa parking, kwa maana eti kulikuwa ni kama kutakuwa na mazishi. Unasikia? Nilipoamka siku ya iliyofuatia, wazo likaja, kuna mahali pale karibu na shule kuna mawe. Nikawa ninapata mawazo niite watu waje wayaondoe hayo mawe, wayasafishe, kwa maana naona ni kama kutakuwa na hapo ndio patakuwa parking. Nasikia? Hayo mawazo yalipokuja, nikayalani, nikayakataa, nikasema mimi sitakufa sasa, huo si urithi wangu, hiyo si sehemu yangu. Lakini mawazo yalikuja. Kwanza yalikuja, shetani hupanda mawazo, anaweza weka kwa ndoto ama akaleta tu kama mawazo, na ninge implement hayo, naamini shetani angechukua nafasi zaidi, lakini nikayapinga. Hayo mawe yako hapo mpaka sasa, yataondolewa wakati mwingine kwa kusudi lengine, lakini si kwa ajili ya parking ya mazishi, kwa maana hatuko tayari kuzika mtu yeyote hivi karibuni. Sema amen. Haleluya. Ndio maana unapasa kuchuja mawazo yaliyo moyoni mwako. Mengine unapaswa yakabiliane nayo. Kama yanakushinda uniambie nikuombee. Kama inakuwa ngumu, tunaweza funga kama kanisa ili mawazo fulani yasipagae moyo wako. Linda sana moyo wako, kwa maana hapo ndipo kunatokea chemichemi ya uzima. Haleluya. Maswala yote ya kuhusiana na maisha yanaanza kwenye mawazo ya moyo. Yaani maswala yote ya maisha hapa duniani huwa yanaanza kwenye mawazo ya moyo. Yawe mabaya ama yawe mazuri, yanaanza kwenye mawazo ya moyo. Caroline Kangogo akaishi maisha aliyoishi, akafikia mahali akachukia wale waliokuwa marafiki zake na akapanga kuwaua. Mawazo. Yeye ni mtu alikuwa ni prosecutor. Na alikuwa amependwa kwa sababu ni msichana mzuri. Kulingana na shuhuda za watu, angeenda nyumbani angewatuza wazazi wake na wazee wazee huko kando kando, angewapatia 100, 200. Yani ni mtu very social, lakini mawazo yakamfanya the most wanted in Kenya. Safaricom na polisi wakaanza kumuinda huyu, kumtafuta huyu, kwa maana si askari tena, amekuwa jambazi la kuua. Linda sana moyo wako. Si kila wazo linalokujia ulipokee. Si kila wazo linalokujia ulione hilo linafaa. Kuna mawazo mengine yanatoka kwa shetani mwenyewe na anataka wewe uyakubali ili uwe kama hayo mawazo. So alipoanza kuua, aliua, akaitwa muuaji. Baadaye akaona maisha yake yako hatarini, maisha yake hayafai, yeye hawezi kukubaliwa ni jamii kwa yale aliyofanya. Akaona afadhali ajiue, na akajiua, kwa maana kile mtu anawaza moyoni ndicho anakuwa.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu wangu. Haleluya.